Visa vya mauaji ya kinyama vimekuwa changamoto kwa miongo kadhaa katika eneobunge la Mathare, kaunti ya Nairobi. Haya yote yakichangiwa na ongezeko la uhalifu mtaani humo. Utumiaji wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana ukitajwa kama sababu kuu ya kuzidisha uhalifu na kusababisha utovu wa usalama eneoni. Visa hivi sasa vimepungua kufuatia ushirikiano wa jamii na polisi katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Rhoda Mbatiany alizuru mtaa huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya ongezeko la visa vya uhalifu katika baadhi ya mitaa, tulifunga safari hadi eneobunge la Mathare, kaunti ya Nairobi, kutathmini hali ya usalama na kujua iwapo visa vya uhalifu vingalipo au vilipungua. Kwanza tulitua katika kituo maarufu cha Mathare Social Justice Center ili kuelewa jinsi wamekuwa wakiendesha shughuli za kuwapokea na kuwashauri vijana na namna visa vya uhalifu vinadhibitiwa eneo hili. Msimamizi wa kituo hiki Gashehe Gachie anatueleza kinagaubaga jinsi wamekuwa wakishirikiana na kituo cha polisi cha Huruma ili kuzuia mauaji ya kiholela, mauaji ambayo yamekuwa kitambulisho katika mtaa huu.
Kama Huruma Police Station, OCS pale tunashirikiana naye Mr. Mogo na kwa open saa zingine tukimpelekea makesi pale ambayo zinahusu mauaji ya kiholela. Kitambo ilikuwa ngumu sana kupata OB.
Ili kuchora taswira ya madhara ya uhalifu mtaani humu, tulipata nafasi ya kuongea na mhasiriwa wa mauaji ya kiholela Sarah Wangari, mama wa watoto wawili aliye na miaka 50. Anashindwa kuzuia machozi.
Kwa sauti ya wananchi.
Anatueleza kisa cha kusikitisha jinsi alivyompoteza mwanawe na jinsi tukio hilo lilivyomsukuma kujiunga na kituo cha Mathare Social Justice ili kuzuia mauaji mengine kama yaliyomkumba mwanawe.
Akaniambia wamempiga risasi 10 na ni mtoto wa 19 years. Sasa unaona mimi ile kitu ilifanya nikaanza hata yani kucheka badala nilie ni ile mtoto wangu ako na slippers, anafanyanga kazi ya maji ya huko Roe. Unaona hiyo kitu ilinishtua nikakaa yani mpaka sasa hao watu wa mochari venye waliona ninacheka wakafikiri nimeruka kichwa. Bado nilirudi ndani nikawaambia sijaridhika, waache tu nimuone tena mara ya pili.
Pindi tu tulipokamilisha mahojiano yetu na Sarah, tunafululiza hadi kwa chifu wa kijiji hiki, Njogu Mugo. Mugo anatueleza kuwa hufanya mikutano na vijana walio kwenye magenge ya uhalifu ili kuwaelekeza na kuwashauri, jambo ambalo limepelekea visa vya uhalifu kupungua.
Tumekuwa engaged na vijana ili tukaweze kuwaongelesha ili wakaachane na uhalifu.
Polisi wakionekana kama adui wa jamii katika maeneo mbalimbali nchini, tunafika katika kituo hiki cha polisi cha Huruma
The dangerous criminals.
ili kufanya mazungumzo na mkuu wa kituo hicho, Robert Mugo. Robert Mugo anasisitiza umuhimu wa kushirikiana na jamii kukabili uhalifu na kudumisha amani.
There's a gap that we are trying to bridge by now engaging the members of community on community policy, because we have there's a tribe down here at Kiamaiko, and where culture is harmful.
Kutokana na simulizi hii ya kudumisha usalama mtaani Mathare, ni dhahiri shahiri kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Angalau wakazi wa Mathare wameanza kuona mwanga wa usalama bora. Rhoda Mbatiany, TV47.
Na mtazamaji, ya taarifa hiyo.